En ena nyiego. Koro inyalo goyo magara.
Okay.
Haya, haya, haya. Sergeant, Sergeant. Sergeant.
Okay. Habari zenu wanabunge?
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Ya, mimi munisalamie tu, mimi si Kasongo. Ya, mimi ni raia kama nyinyi. Ni vile nimepatikana na hao huko pande wengine. Na usinichukie. Nasemanga kwanza ya kwamba usinichukie kwa sababu niko pande hiyo. Juu hata Kiberenge tulikuwa na yeye, ni vile yeye damu yake ni upinzani. Unaona? So mimi munisamee tu kwa sababu mimi pia mnajua kwa wale watu wamepata shida ya maandamano na wameshikwa na wamekuwa na cases mingi. Kwa hizo maandamano ziliisha, hakuna mtu ako nayo yenye alikuwa nayo kuliko Gaucho. So sasa hii kama niko mahali mimi pia napata chumvi kidogo, utanisosamia tu juu hata wewe mwenyewe umepata, umejua ile shida nimepitia. So kunikasirikia ni kazi ya bure. Unaona? So ile kitu nataka kusema ni hii kuhusu hii kijana, huyu kijana wetu ambao alikufa, Albert. Watu wengi mpaka huko Shago kwetu Migori, wanabunge wa huko Migori Posta walinipigia, wanabunge wa Posta Homa Bay, watu wa huko Kisumu wameniuliza kwa nini mimi sijaongea hii kitu serious. Unajua, ukiangalia hata wakati Ong'ondo Were aliuliwa, sikuongea sana kuhusu hiyo kifo sana. Kwa sababu gani? Tuko na watu wako parliament, tuko na watu wako senate, na tuko na watu ambao wamepewa kazi na government. Hasa Gaucho, saa zingine mi watu wengine naweza kuja niongee, kumbe naharibu ama natengeneza. So kitu ya kwanza nilikuwa naangalia body language ama move ya baba yangu Raila Amolo Odinga. Ya, mimi niko na baba, zingine wewe una baba. Unajua Nairobi wengi wetu ni single mothers, wamelelewa na single mother. So wajui kama baba wanafaa wakue. Lakini mimi nafuatanga nini ya baba, lakini ile kitu iko, mimi nimeshikwa, nimewekwa ndani. Iko tabia ingine ukishikwa, iko tabia fulani mimi ilinifanyikia. Nafikiri wale waliona wakati nilishikwa ya mwisho tukikuwa na babu, tulipelekwa pale kotini, hapa kotini, then tukaambiwa ya kwamba turudi Kileleshwa, then kesho yake tufanywe nini? Tupelekwe kotini. Mimi nilikuwa victim ambao nililetewa vijana usiku. Wale waliona hiyo kitu nikipoint ule askari aliniletea watu kwa hata sikutaka kujua lawyer wa kina Nelson Omari wako hapo. Nilikuwa nafikiria kurukia huyo askari. Nililetewa vijana saa 8 usiku. Hao vijana wanashikwa na wabukiwi. Nililetewa vijana kama 60 na walikuja tu target ni nani? Gaucho. So tulikuwa pale na vijana wale walishikwa Kibera, wakina Tol nani. Walikuja ni kama wanachokozana na nilikuwa nishalala. So mimi nasikia kelele iko mingi, nikaamuka. Kuamuka nilistuka, huyu ndio Gaucho, wewe ndio unatusumbua. Nafikiri si nasema story. Nafikiri wale walikuwa nafuata wakati nilipelekwa kotini ya kwanza na siku nilipelekwa ya pili, macho ilikuwa imefura. Na unapigwa na askari yako, si ya wako. Sasa zile unakimbia ukienda kwa mlango anakuambia, si unapinganga serikali, si uite Raila kuja kusaidia hapa ndani. Na unapigwa na vijana. So ina depend wamechukua vijana aina gani. Niseme kama wakachukua hao vijana wa town hao nini, hao hapa nini, wanaweza kudunga hata na sindano. So mimi nasema kwa sababu hata kama na support government, hata kama niko na hao, lakini inafaa mtu akishikwa anakuwa safe kwa station, si eti anakuwa kwa danger kuliko kama ako nje. So mimi nilipigwa mbaya sana mpaka jamaa fulani, askari fulani alikuwa wa Kibera, alikuwa Mkikuyu, ndiye aliangalia hivi akasema mnapiga ni kama yeye hakukuwa kwa deal. Alikuja kama amefungua mlango akauliza kwa nini mnapiga huyu jamaa hivi na bleed kila mahali. Akawachapa akawaingiza kwa room nyingine akawafungia. Nilikataa kulala sasa kwa cell, nililala nje kwa hapa mahali watu waandikiwa nini? Kwa OB. Nililala hapo mpaka asubuhi. Wakati hao maskari walikuja, yule askari ndiye aliwafungulia na akasema, akawapea signal huyo kijana ndio huyo. Alikuwa kijana askari mwingine Mkalenjin. Hata mpaka leo hajaichukuliwa hatua. Ya pili, wakati nilisema hiyo kotini pale, niliambiwa ya kwamba niende kwa hiyo kikundi inaitwa EPOA. Nilienda kwanza nikaambiwa lazima niende register OB ya kwamba nilipigwa.
Hakuna askari alikubali kunifanya nini? Kuniandikia hiyo OB. Ilibaki hiyo story kunywe maji. Juu unataka kustaki askari kwa askari. Wataandika? Wataandika kweli? Kama jana naona hiyo siku Inspector General wanapiga press conference na mtu wa IPOA. Wakitoka hapo wanaongea nini? Kama mtu anafaa mshtaki ndio wako naye kwa press conference. Ama mkuona hiyo kitu? Ha? So hii story ijaanza leo na William Ruto. Ni kitu ilianza huko since independent. Moi alipiga watu, Kibaki alipiga watu, Uhuru alipiga watu, na bado inaendelea. Lazima Kenyans tukatae hii kitu kabla haijaenda sana. Si namna hiyo? Yeah. So lazima, hakuna mzee wangu wewe kama ulishikiwa kuiba kuku ya mtu, mimi nimeshikiwa juu ya inchi. Mimi nimeshikiwa inchi. Wewe hujakujiwa na watu, hujakujiwa na gari 8 na watu wamevaa jaketi 10 10 na jua inawaka. Unaona? Mimi nimechukuliwa na watu, mimi nawajua. Na ni watu wanaweza kukua wakicheka. Juu kitu ya kwanza wakisha kuchukua simu yako wanakuambia simu utapewa, utaongea na bibi yako. Na gari inaenda tu. Na hawa kunanga jamu, wakichukua na hiyo gari. Hii jamu unaona watapata, unashindwa wanapita wapi na watapita. Nilipelekwa Embu na 45 minutes, mali unafaa enda 3 hours. Na unapelekwa sel uko peke yako. Saa zingine upate tu mtu ameshikwa na bangi hapo, mko watu wawili. So mimi nataka kusema ya kwamba hata kama tuna support government, lakini tunataka justice kwa hizi vitu zinafanyika. Kwa sababu kama huyu kijana ameuliwa hapa, vijana wa mtaa wale saa zingine wamenyang'anyana na polisi dem, wameuliwa wangapi na wamewekelewa uizi? Ni wangapi? So hii kitu si kitu ya tunafaa tufurahie. Hii ni kitu inafaa tu condemn sisi wote kama wake. Ukuwe wewe ni cousin, mimi si cousin, ni sawa. Lakini hii kitu imetuunganisha pamoja kwa saa hii, kwa hii story ya Ojwang. Kwa hii mambo ingine yote, saa zingine wewe unaomba maombi yako juu hii kitu ni kama, hii mambo ya siasa ni kama dini. Iko mtu wako kwa Catholic, father anakunywa divai peke yake na nana mastatu. Mkati yake ni kubwa kuliko wasirika na wakosi kwenda church. Hiyo ndio sisi wana ODM na wana Raila. Sisi hakuna siku tutakosa kusupport Raila. Na mimi nataka kusema hivi kwa hii mambo ya kwamba tunataka ya kwamba hii story watu wanasema oh nini wakina Kipchumba Murkomen, hii ni kitu ilianza kutoka zamani na Wakenyans wanajua. Hata wale wanalalamika leo, Baby Pendo hakuwahi pata justice mpaka leo. Wakina Jacob Juma hawakupata justice mpaka leo. Wakina nani, wakina Msando hawakupata justice mpaka leo. Wakina huko walikufa hawakupata justice mpaka leo. Wakina J.M. Kariuki waliuliwa hawakupata justice mpaka leo. Enough is enough. Lazima watu waweke sheria kwamba polisi akikushika unafaa kuwe safe. Si tukishikwa, mi wacha nikuambie. Juu mimi nilishikwa nikaona vile watu wanafanya, nilishindwa kwa nini? Babu mara mingi akishikwa alikuwa anaombanga apelekwe hospitali. Anasema yeye anasikianga kifua yake si poa, alalizwe wapi? Kwa hospitali. Mimi saa hii nikishikwa kitu nitaomba ya kwanza nitasema hata niko na kifafa nilale kwa hospitali. Kwa sababu hapo inakuanga danger kuliko kama uko nje. Tukitoka hiyo, na hope na naamini ya kwamba tunataka justice ya Ojwang. Si tuko hapo sisi wote? Si tunataka justice? Tunataka justice kwa Ojwang na tunataka justice, na naomba serikali wawache hii tabia kwa watu kushikwa na wanapotezwa na wanakosa haki. Nikirudi kwa hii story ya kesho ya budget, mimi mtasamia tu mimi kwa sababu sisi kama jamii hatujawahi soma budget. Sasa kesho ni mara yetu ya kwanza kusoma budget. So lazima tutasupport tu. Unajua nataka bunge lazima tukweni na democracy yenye kila mtu, wewe ukinipinga unakuja unasema kwa sababu gani tusi nini. Si eti yeye mtu anapiga kelele hapa na atoi maoni, apingi, asupport yeye yako tu. Wewe akisema kitu watu wakipiga kelele anapiga juu watu wanapiga. So mimi kwa hii mambo ya Mbadi ya kesho, mimi nataka niwaambie ukweli, saa zile nitaingia town. Kesho saa 10 nitakuwa town kwa sababu ni mara ya kwanza juu Wajaluo tumesoma na tujawahi soma budget ya nchi. So kesho tutaamuka asubuhi tulinde hiyo kusoma ya budget ama namna gani? Nikikosea watu wa Kasini mtanisamea tu. Nikikosea watu wa Kasini mtanisamea tu.
But mimi kesho nimesema hata leo nimetoka mkutano fulani. Sasa hii na vijana nikawaambia vijana wetu wale wana support Mbadi na wana support Raila Odinga kwa kupea Mbadi kazi, kesho saa 10 tutakuwa town. Tungoje hizo juu kesho itakuwa kisungu kubwa. Haitasomwa na kisungu ndogo ndogo capital letters, itakuwa kubwa kubwa kesho. So kesho sisi tutakuwa asubuhi, tungoje Mbadi asome hiyo budget, na tutakubali ya kwamba mtu anakuja kuharibu Mbadi akisoma budget. Akisoma budget, we kuja kesho yake on Friday uandamanie hiyo kisungu kubwa kubwa, lakini kesho hakuna mtu ataandamania kisungu kesho. Hiyo tumesikizana. Nikirudi kwa hii sasa ya nchi, mimi niliona ndugu yangu rafiki yetu former deputy president Rigathi Mauri Gachagua, Rigathi Gachagua akisema ya kwamba eti Kalonzo Musyoka na Wakamba leo sasa ni makasini. Enyewe hii dunia kweli iko na maneno. Huyu Gachagua wakati alikuwa deputy president alienda pale Ukambani kwa kanisa akaambia Wakamba hawawezi pata shares kwa sababu hawakupiga kura mzuri. Hii serikali ni serikali ya mashares. Kwani hiyo wakati Wakamba hawakuwa cousin, walikuwa manebas. Hasa wamekuwa cousin juzi akitolewa deputy president. Jamani. Eti sasa eti makazi nai, eti hao pia wanafanya eti ai, eti makazi ni mwa, eti makazi ni mwa, jamani. Yawa, hata kama Wakenya ni wajinga namna gani, hata kama Wakamba ni wajinga namna gani, my friend. Tukirudi, niliona watu wakisema ya kwamba sisi Wajaluo, sisi ndio Ruto ametuchukua kama wajinga, juu sisi watu wetu walilala kwa stadium tukienda kwa serekea ya Madaraka Day. My friend, mimi nimezaa na Mkikuyu na kuna wasichana wananipenda sana kuliko Wakikuyu kwa sababu ya kifua yangu. Nawaambia nyinyi ukweli. Hiyo ni ukweli. Unaona? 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 Ni sawa. Wewe lazima ulalamike kwa sababu wewe si wewe lazima ulalamike kwa sababu wewe ni mwanaume. So lazima ulalamike. Lakini ule msichana angekuwa hapa angesangilia. So mimi nataka niwaambie, mimi nimezaa na Mkikuyu. Mimi wakati Gachagua alikuwa deputy president, nilikasirika mpaka nikapigia mama ya bibi yangu. Nikampigia kazini, mkikosa kuweka Kalonzo flag bearer ya kazini, hiyo ndio siku Kalonzo atakimbia kwetu. Niongee na president apee Kalonzo ndege mbili na mali anawekea fuel na aende mpaka kwa debe. After Ruto akishashinda, tunampea speaker ya National Assembly na mambo inaendelea. Ya mwisho, hii story ya Gen Z. Gen Z iko kitu watu wameweka ni kama sasa hii Gen Z ni kitu kubwa sana. Ni kama sisi hatukuwahi pitia hiyo Gen Z. My friend, mimi nimesimama zaidi ya mara tatu. Nimesimama 2013 MCA, nikasimama 2017, nikakuwa kwa real debe 2017 ambao ni lose na 7 votes. Nikisema uongo, kila mtu anajua ya kwamba nilikuwa kwa debe. My friend, kura iko kwa wamama na iko kwa wazee. Au vijana siku, au watu wanajiita agency, siku ya hiyo kura utapata either Sean Paul ako Kenya ama Vybz Kartel ako Kenya, wameenda rege Nyayo Kasarani. Mimi nakwambia, wakikuja saa 11 wanapata line refu, wanasema, unasikia wanasema, ah, nitarudi baadaye. Anaenda kufanya nini? Kulala. Akirudi, anarudi saa 11 jioni, anapata ni kama kura inaanza kufanywa nini? Station inafungwa. Anasema tuharibu, tuharibu. Yeye mwenyewe hajapiga kura, anarudi tuharibu. So my friend, alafu the same same Gen Z, lazima Gachagua tuambie wanaongelelea Gen Z gani. Tuko na Gen Z ya Raila, iko Gen Z ya Kalonzo, iko Gen Z ya Uhuru. My friend, Usiunganishe jinsi zote. Juu hata mimi ambayo kesho tutakuja kulinda hiyo kisungu ya Mbadi, tutakuwa na Gen Z. So lazima uongelelee Gen Z gani. Gachagua alisema ya kwamba mimi watu walicriticize hapa mpaka masimeji wangu ya kwamba Gaucho aliongea mbaya kusema 2027 Ruto akitangazwa tutasimama kwa barabara ya Thika Road. Si kusema tutasimama kuzuia Wakikuyu. Thika Road Wasomali wanapita hapo, Borana wanapita hapo, watu wa huko North Eastern wanapita hapo. Ni kama useme ya kwamba tutashinda Raila alafu tusimame hapa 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 hii Kenya hii nitonga highway hii highway ya Waiyaki Way. Alafu sasa Wajaluo wanakuja kusema eti oh, ametugusa. Kwa nini atakuja kusimama Waiyaki Way? Waiyaki Way inapitwa na Wakisii, inapitwa na Waluya na inapitwa na watu wengine. Masimeji wangu walisema oh, Gaucho ametangaza vita na kwetu. Hiyo ni ukabila watu wameleta mpaka kwa barabara. Umetaja Thika Road wanasema ni yao. Nikisa wameweka ukabila mpaka kwa barabara jamani. So mimi nataka niwaambie kwamba William Samoei Ruto bado na insist kwa hao watu wanajifanya ya kwamba hao watashinda Ruto 2027. Bado na wainsistia ya kwamba kama tutakuwa na William Ruto, kama Raila Odinga atakuwa na William Ruto, Baba Rosemary akikuwa na Ruto, eti Ruto na Raila Odinga atakuwa sasa namba 8. Alafu mimi Gaucho niko hapa kwa namba 7. Jamani, ya ye. Hata sitaki kufikiria. My friend, tutawapiga nduki mingi. Mimi mwenyewe nitakuwa na SS kama 7. Kwa hiyo nini? Unaona? Juu Matiang'i huyu tulikuwa naye hata sasa hii, huyu jamaa tumeongea na yeye. Wakisii watakuwa upande yetu kwa sababu kama ni kazi tuko na jirani wa kazi. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki Ruto, abariki serikali na apee Raila Odinga maisha kurefu. Asanteni sana.
Haya, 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 tutulie. Tunaendelea, tunaendelea.
Sir, thank you. Wewe mnyamaze. Gaucho.
Sawa, sawa.
Haya.
Hapo hujakaa hapa asikize wengine. Tutapewa next time.
Haya, nyamaza Gaucho. So my name is Nicholas Galgalo. I come from Rift Valley, but I'm a resident of Nairobi. So Mr. Speaker, sitaongelelea maneno za 2027, sitaongelelea mambo za government achievements, na sita criticize anyone, but na criticize the government. Mi nakuanga supporter wa government. But sometimes we have to alter our thoughts na tusimamishe for the sake of the interest of the people. Ile kitu imespark the public furore ni hii kifo ya mtu anaitwa Albert Ojwang. Gaucho amesimama hapa ametuambia.